Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC.
Kwa hiyo katika kufanya maamuzi tunashirikiana na timu gani, tuliangalia timu ambazo kwanza zina management nzuri, lakini zina matokeo uwanjani, nidhamu ya wachezaji, lakini pia tumeangalia timu ambayo ina sifa ambazo zinaendana na NIC, ambao klabu ya Yanga inatiki maeneo yote na mengine ambayo hatukuwa tumeyatazama, lakini ni sehemu ya vigezo vya ubora. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi ambazo kusema ukweli zinatarajia kuleta matokeo makubwa. Pia hii ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu katika michezo. Kama unavyofahamu, tumekuwa katika michezo katika level ya timu za taifa, tumeshiriki katika udhamini wa Tembo Warriors, Serengeti Girls, na pia ni wadhamini wakuu wa Mapinduzi Cup kwa miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa udhamini wetu katika michezo, na tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo ambao wapo tayari, lakini pia katika uendeshaji wao wa michezo wanaendesha kwa weledi, kwa uaminifu, lakini pia kitaalamu.